Anza na Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la wanyama wakali haswa tembo ambao wamekuwa wakivamia maeneo ambayo yako pembezoni mwa hifadhi za taifa lakini pia na mapori tengefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanyama hawa kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiathiri shughuli za kijamii, kiuchumi, lakini pia wakati mwingine kusababisha hata vifo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la ulinzi wa mali na usalama wa raia ni jukumu la serikali. Je, ni kwa kiasi gani serikali itahakikishia wananchi hawa walioko pembezoni mwa hifadhi hizi usalama wao ili wasiendelee kupata athari zinazosababishwa na wanyama hawa? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swali hilo si la kisera, lakini kwa sababu watu wanapata athari maeneo mbalimbali, unao uhuru wa kulijibu ama lije lijibiwe na waziri mwenye sekta husika.
Mheshimiwa Spika, nimeona nilijibu hili swali la Mheshimiwa Shangazi mbunge kutoka Lushoto kwa sababu pia nimefanya ziara maeneo mengi na nimekuwa nikilalamikiwa na Watanzania wanaoishi kwenye maeneo yaliyo kando kando na maeneo ya hifadhi kwa maslahi ya taifa. Nikubaliana naye kwamba serikali inao wajibu wa kulinda mali lakini pia usalama wa raia ndani ya nchi, na pia nikiri kwamba tuna ongezeko kubwa la wanyamapori hasa baada ya kuwa tumeimarisha ulinzi kwa maana ya uvamizi, uwindaji haramu. Kwa hiyo wanyama wengi wameongezeka na tembo nao pia wameongezeka sana. Mheshimiwa Spika, huu mjadala huu nimeusikia sana pia hapa waheshimiwa bunge wakichangia wakati wa bajeti ya maliasili, na Mheshimiwa Waziri amejitahidi kueleza namna serikali inavyojitahidi kudhibiti wanyamapori wanaoingia kwenye maeneo ya makazi ya watu, lakini mashamba, na kusababisha pia upotevu, uharibifu wa mali, lakini pia hata vifo kwa baadhi ya Watanzania ambao wako karibu sana na maeneo haya ya hifadhi. Ziko jitihada za serikali zinafanyika sasa za kuhakikisha kwamba tunapunguza au kuondoa kabisa madhara haya kwa yale maeneo yaliyo pembezoni, ikiwemo kwenye jimbo la Mlalo anakotoka Mheshimiwa Shangazi ambalo linakaribiana sana na mbuga ya Mkomazi. Na ziko wilaya kadhaa, nimeenda Liwale mkoani Lindi, nimefanya ziara wilayani Kilwa mkoani Lindi, lakini hata Lindi vijijini pia. Nimefanya ziara mkoani Ruvuma maeneo ya Tunduru, eneo la jimboni kwa Mheshimiwa Mpakate. Nimefanya ziara pia Meatu, Bariadi, maeneo ambayo yamekaribiana sana mbuga ya Serengeti, lakini pia hata wilaya ya Serengeti. Kote huko nimepita, na moja kati ya vilio vya Tanzania ni ongezeko la tembo ambao pia wanakuja hapa. Na kwenye mjadala hapa nimsikia hata Mheshimiwa Mulugo akirejea misahafu na Biblia juu ya jambo hili. Sasa jitihada ambazo tumezifanya sasa ni kwanza tumeongeza idadi ya askari wa wanyamapori, na askari hawa tunawapeleka kwenye maeneo yote yaliyo karibu na makazi ya watu, kwenye mbuga hizo ambazo ziko karibu na watu. Lakini pia tumeimarisha na tunaendelea kujenga hamare, hivi vituo ambavyo vinatunza silaha ambazo zitasaidia pia angalau kuwaondoa hawa tembo warudi kwenye maeneo yao. Na sasa hivi wizara inaendelea kuratibu ujenzi wa vituo vile 32 kando kando ya maeneo yote haya. Hata nilipokuwa mkoani Lindi, eneo la Rondo, Zamani ilikuwa ni kituo cha maliasili ambao walikuwa wanasaidia sana kupunguza idadi ya wanyama hatari wanaoingia kwenye makazi ya watu kwa wilaya za Lindi vijijini, lakini pia Kilwa, maeneo ya Kiranjeranje na maeneo mengine. Kwa hiyo tunarudisha vile vituo uhai wake ili tupeleke hao askari ambao tunawapeleka kwenye maeneo hayo. Wanyama tembo pamoja na ongezeko lake, serikali haikusudii kuvuna. Pamoja na ongezeko lake serikali haikusudii kuvuna, lakini kusudio hasa na ndio kazi kubwa tulionayo ni kuzuia wanyamapori kuingia kwenye makazi. Tembo yuko kwenye idadi, kwenye kundi la top 5 ya wanyama ambao wenyewe kazi yetu ni kuhifadhi kama sehemu ya nyara za taifa. Tembo yenyewe, tuna simba, tuna twiga, chui na faru. Hawa wako kwenye top 5 ambao serikali kwa namna yoyote ile itaendelea kuwahifadhi waendelee kuwa ni tunu ya taifa letu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wote wanaoishi kwenye maeneo ya pembezoni mwa mbuga ambao wameendelea kupata tatizo la tembo kwamba mkakati wa serikali wa kuongeza askari wengi watakaokaa kwenye maeneo hayo na watafanya kazi hiyo, na tumewakabidhi TAWA wasimamie kwa kina, wahakikishe kwamba madhara haya hayajitokezi tena. Kwa hiyo tutaendelea kufanya tathmini kadiri tunavyoendelea ili kupunguza athari hiyo. Na Mheshimiwa Shangazi, eneo lile mimi nimefanya ziara wilayani Same kwa Mheshimiwa Kilango, lakini pia nilikuja mpaka mpakani mwa vijiji vyako, nimeona hiyo na nimepata malalamiko hayo. Kwa hiyo tutaendelea kudhibiti maeneo yale ya vijiji vyako vile ambavyo tembo wanaingia kwako kutoka Mkomazi ili wananchi waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nilijibu hili nifafanue, niwahakikishie Watanzania kwamba serikali inaimarisha mifumo ya kuzuia madhara haya kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza askari wanaweza kusaidia kuwazuia tembo wasiingie kwenye makazi ya watu. Tathmini itatuonyesha zaidi nini tufanye baada ya zoezi la awali tunalotekeleza sasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.